Semeni, Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu yako kwa ajili ya neema yako na kuomba ulinzi wako juu ya maisha yangu. Leo tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025. Ee Yesu Mwokozi, ninakushukuru sana kwa kunilinda na kunitunza kwa likizo yote niliyokuwa na mapumziko. Bwana, nimefanya mambo mengi na michezo mbalimbali, lakini umenitetea hata sasa niko salama. Katika likizo hii yako mambo nimekosea kama mtoto, sijafanya vizuri sana. Ninaomba Yesu wa rehema unirehemu na unisamehe yale mambo ambayo nimekosea kwa kuwachokoza wengine na kutokufanya vizuri pale nyumbani. Naomba unisamehe Yesu. Ombi langu kwako Yesu asubuhi ya leo, ninaomba neno moja tu katika madhabahu yako, kama ulivyosema sisi watoto unatuombea ili tusipate mabaya, ili tusipate na mabaya. Kwa sababu hiyo mimi sasa muda wangu wa likizo umeisha, narudi shule. Naomba Yesu, naporudi shule nisiende peke yangu, nisiende peke yangu. Naomba niende na wewe Yesu, unilinde, unitunze katika madhabahu yako. Naweka uhai wangu kwenye madhabahu yako Yesu Kristo, uhai wangu ufichwe sasa kwenye madhabahu yako. Inapoenda shule, neema yako na ulinzi wako uambatane nami katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa katika madhabahu yako ninakataa mambo yote mabaya, mayungu yote, miungu yote, roho za giza nazikataa kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu nazikataa, mizimu ya ukoo naikataa, roho za giza, magonjwa nayakataa kwa jina la Yesu. Yesu, naomba uniponye napokuwa shule, uniponye Bwana, na maji nayokunywa uyaponye kwa ajili yangu, chakula nachokula shule ukiponye kwa ajili yangu, hewa nayovuta uiponye kwa ajili yangu, uniponye ya marafiki wabaya, ukaniokoe na kila uharibifu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako Yesu, naomba usiniache. Neema yako na ulinzi wako uwe juu yangu katika jina la Yesu, amen. Wazazi mnaweza kusimama kidogo, tukanyosha mikono, tuwaombee watoto wetu hawa. Nyinyi sasa mnatulia, tunawaombea, si ndio eh? Basi nyosha mikono kwa watoto tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema na uaminifu wako juu ya watoto hawa. Asante kwa neema yako na kwa uwakilishi Bwana watoto hawa. Ninaomba ulinzi kwa ajili yao Bwana Yesu, na waunganisha kwenye madhabahu hii. Ninaomba utukufu wako na uweza wako na nguvu zako na mkono wako wenye nguvu Bwana, ambao Bwana Yesu umetupa, tunawaachilia juu ya watoto Mfalme Yesu. Tunaomba ulinzi wako kwa ajili yao, uwatetee na uwapiganie Bwana. Neema yako isipungue kwao usiku na mchana. Yesu watetee, mkono wako wenye nguvu Bwana waatamie katika jina la Yesu. Tunaunganisha na madhabahu yako sasa, tunaunganisha na uwezo wako sasa. Neema yako Kristo Mwokozi iwafunike Bwana wanapotoka Bwana kwa likizo hii. Bwana umewalinda na kuwatunza, wamekuwa na maisha mazuri ya baraka. Naomba ulinzi kwa ajili yao, uwatetee na uwaongoze Bwana, wasafiri salama Mfalme. Wengine wanaenda mbali, wanaenda Kenya, wanaenda nchi za mbali. Yesu Mwokozi, tunakusihi kwa jina la Yesu Mwokozi, waponye Bwana, waokoe Bwana. Neema yako iambatane na Mfalme, uwaponye na mabaya yote, ponye nafsi zao kwa jina la Yesu. Usiwapungukie Mwokozi, usiwaache Bwana. Rehema yako Kristo Rehema yako Kristo iwe pamoja nao Bwana, uwalinde watokapo na waingiapo Bwana, mkono wako wenye nguvu Bwana ukishikamana watu wetu kwa jina la Yesu. Yesu, nakuomba asubuhi ya leo Bwana, watetee watu wa mfalme, wafanye kuwa baraka, wafanye kuwa neema, wafanye kuwa ulinzi kwa jina la Yesu li hai. Tunaweka mafuta juu yao, tunaweka ulinzi juu yao, tunaweka neema juu yao, tunaweka utukufu juu yao, tunaweka hekima juu yao, tunaweka ulinzi juu yao. Bwana asipotee hata mtoto mmoja. Bwana asiharibiwe hata mtoto mmoja, asiguswe hata mtoto mmoja Bwana kwa uharibifu wote, katika jina la Yesu. Bwana watetee, Bwana waponye, watonye watu wetu Mfalme, waponye Bwana na mabaya yote kwa jina la Yesu. Ziko hatari nyingi shuleni, yako mabaya mengi. Yesu, tunaweka mikono juu yao, tunatamka ulinzi, tunatamka baraka, tunatamka neema, tunatamka uponyaji, tunatamka ushindi, tunatamka neema, tunatamka mafanikio kwa jina la Yesu. Pepo zote ziwaachie. Tunatamka ushindi kwa jina la Yesu Kristo, tunatamka baraka, tunatamka ulinzi kwa jina la Yesu. Kazi za shetani toka juu ya watoto wetu, toka pepo, toka kwa jina la Yesu, toka waachie watoto, toka waachie watoto, toka waachie watoto, toka waachie watoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka waachie watoto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba ulinzi wako, Bwana tunaomba neema yako katika jina la Yesu. Watetee watu wetu Bwana, waponye watu wetu Mfalme. Neema yako Kristo iwe juu yao Bwana, neema yako Kristo iwe juu yao Bwana, neema yako Kristo iwe juu ya watoto wetu katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye mamlaka, mkono wako wenye enzi, kwa jina la Yesu. Kazi za ibilisi nazivunja kwa jina la Yesu. Toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Mafuta yako Bwana na neema yako Kristo iwalinde Jehova Shama, iwatetee Bwana na kuwatunza, wasafiri salama Mfalme, uwalinde Bwana mabaya yote, linda nafsi zao, usiwapungukie Bwana wakiwa shule. Yesu Mwokozi, mkono wako uwe juu yao kwa jina la Yesu, wakafanye vizuri. Fungua vichwa vyao, fungua akili zao, fungua vichwa vyao kwa jina la Yesu Kristo hai. Fungua akili zao, fungua maisha yao kwa jina la Yesu Kristo hai. Fungua vichwa vyao, fungua ufahamu wao kwa jina la Yesu. Toka, toka ndani yao pepo kila namna mlioshikamana watoto, toka jina la Yesu, toka, achia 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 jina la Yesu. Kila mapando yaliyopandwa na adui tunayapinga jina la Yesu. Toka, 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 waachie watoto. Imeandikwa, waacheni watoto wadogo, ufalme ni wao. Toka shetani, jina la Yesu. Utukufu kurudie Kristo, maana umetenda kwa damu Yesu. Rudini watoto mkakae. Ndio mkakae.